Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa majina yangu ninajulikana kama Magret Mwasaha, nikiwa mshirika wa mahali hapa, nikiwa chini ya Pastor Patrick Mwazonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni siku tena mpya, ni siku tena ya ajabu maishani mwangu. Hakika sijawahi iona hii siku wala hii masaa, lakini wapo nimepata neema machoni kwa Bwana. Acha nione kibali machoni kwa Mungu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha niulize kibali cha Bwana mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana akubariki wewe uliyeacha shughuli zako na kufika mahali hapa. Mungu akubariki, akutendee mema na akupe haja za moyo wako. Funga macho yako ninapoenda kuomba. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, mtakatifu, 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 Baba wa rehema, uliyezifanya mbingu na nchi, vyote tunavyoviona hata tusivyoviona ni kazi ya mikono yako. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua Mungu mwenye enzi mchana wa leo kwa sababu ya umbali huu ambao umetuleta. Acha Bwana tuseme wewe ndiye Ebeneza, maana zaidi yako hakuna mwingine wala hata kuweko. Tazama Bwana, sana majira ninazidi kushuka chini ya miguu yako, ninanyenyekea e Bwana, ikiwa si chochote si lolote Bwana, lakini wapo nimepata neema machoni pako, ikiwa Bwana umenisimamisha mahali hapa, cha Bwana nikaone kibali chako juu ya wana na binti zako. Bwana tazama, ni wewe uliyenisimamisha mahali hapa. Ninaomba Bwana ukapate kunitumia kama jinsi unavyo wewe ni vyema. Acha ukanitie nguvu, kanipake mafuta yako mabichi mchana wa leo, ili ya kwamba nikaweze kuzihubiri habari njema juu ya wanao Jehova, maana una makusudi ya kila neno litokalo kwako Jehova. Unasema huwa ina makusudi ya kushuka katika ardhi, katika mbingu hii, ili ya kwamba Bwana nikakurudia, ikiwa Bwana limetenda kazi. Nami Bwana ninaita ukuu wako na uwezo wako masaa na majira Bwana Jehova, ninaita nguvu zako Jehova, Roho wako Mtakatifu Baba akanifundisha, akanipe ya kusema Bwana, nendo kaniongoze. Ninauliza hekima yako na kibali chako mchana wa leo, nikiwa si chochote si lolote Baba Jehova, ninashuka chini Baba, inuka, inuliwe wewe. Ninashuka mchana wa leo Jehova, kainuliwe wewe Mfalme juu ya maisha ya watu wako, maana ni wewe ambaye umetukusanya mahali hapa. Kayatimize yale makusudi yako Bwana maishani wetu, nasi jina lako tutakulinua na kulisifu, maana hakika wewe ndiwe Mungu milele. Na ni kwa Mtakatifu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi Jehova tumeomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa wa msaada, amekuwa wa karibu kwangu. Ameendelea kunitia moyo, ameendelea kunitia nguvu na kunisimamisha siku baada nyingine. Laiti ungelikuwa uzima wangu uko mikononi kwa wazazi wangu, nisingelisimama leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha jina la Bwana lipewe sifa, liinuliwe milele yote, maana neno la Mungu li hai na jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Pigia Bwana makofi.
Amen.
Unapotambua ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, Daudi anasema wenye haki hulikimbilia hiyo jina na wakawa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapojijua ya kwamba wewe ndio mwenye haki, utakapolikimbilia jina la Bwana, mpendwa, uko salama.
Amen.
Somee Yohana 4:4, anzia hapo mpaka ufike 19, kisha ukomee hapo.
Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu? Wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua Karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe? Ungalimwambia yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Mpaka ngapi? Good. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa maji yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa hana budi ya kupita katikati ya Samaria, naye akafika kunako shamba moja, mji mmoja, shamba la Yakobo alilompa mwanawe Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ili alimiliki lile shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Hadi Yesu akawa amechoka, akawa amejisikia kwamba pumzika pale mahali kwenye kile kisima. Wanafunzi wake, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wameenda mjini kwenda kununua chakula. Yesu akabaki pale kwa kisima akipumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba kukaja mwanamke Msamaria kuchota maji katika kile kisima.
Amen.
Yesu akamwambia yule mwanamke, ninakuomba unipe maji ninywe. Mwanamke akamjibu Yesu akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi na mimi Msamaria kuniomba maji? Na Wayahudi na Wasamaria hatu hawachangamani. Bwana Yesu asifiwe. Ili hakujua siri ya ile maji aliyokuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunayo maji yaliyo hai yaliyokuwa ndani ya Yesu, lakini huyu Yesu alikuwa anataka kujua.
Amen. Mm-hmm.
Akamwambia huyu mwanamke, nipe maji ninywe.
Amen.
Yule mwanamke akamtazama Yesu akamwambia, imekuwaje? Mimi ni mwanamke Msamaria na huyu ni Myahudi, na Samaria na Wayahudi hatuchangamani, itakuwaje?
Mm-hmm. Amen.
Akawa na maswali,
Mm.
akamtazama na maswali, lakini akawa hapati majibu.
Mm.
Kali wakijibizana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla apate yale maji, Yesu akamwambia, laiti kama ungelijua ni nani akuombaye maji, mwambie nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye.
Amen.
Yesu akamwambia yule mwanamke, laiti kama ungelijua karama ya Mungu iliyo ndani yangu na ni nani anayekuomba maji, ungeniomba mimi nikupe maji yaliyo hai.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ungeniomba mimi nikupe maji yaliyo hai.
Amen.
Akamwambia Yesu, sasa wewe hauna chombo cha kuchotea na hiki kisima ni kirefu, hayo maji utayapata wapi?
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya. Yesu akamwambia yule mwanamke, kwani yule Yesu akamwambia yule mwanamke, kwani wewe ni mkubwa sana kuliko baba yetu alikuachia hichi kisima?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa hajajua, alikuwa hajatambua ya kwamba kunayo maji ambayo yakiingia ndani ya mtu yanabadilisha maisha ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunayo maji ambayo yanaweza kuondoa hiyo kiu yako mchana wa leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwana, nikwambie nini mchana wa leo?
Mm.
Una kiu gani inayokusumbua wewe?
Amen.
Ni kiu gani ambayo unakunywa maji kila siku wewe na haiondoki? Nataka nikwambie kwamba kunazo habari njema mchana wa leo.
Yeah.
Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama mchana wa leo, sikia.
Amen. Amen. Yes.
Haijalishi ni kiu ya mogoka wewe unanitazama, haijalishi ni kiu ya pombe, haijalishi ni kiu ya sigara, Bwana anayo maji yaliyo hai pendwa.
Mm. Yes.
Akikupa hiyo maji pendwa, utakuwa salama.
Amen.
Pigia Bwana makofi kama unanielewa.
Amen. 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 Amen.
Yesu Kristo ana maji yaliyo hai, maji yaliyo hai mpendwa.
Amen.
Sijui una kiu gani mahali hapa. Huenda uko katika ndoa lakini bado una mipango ya kando.
Amen. Yeah.
Huenda ukawa ulioa bibi lakini kila ukiona unasimamisha, yani wewe hauna breki, kila utakaye unapita naye.
Yeah. Yeah.
Nataka nikwambie hiyo kiu Bwana anayeweza kuiondoa mchana wa leo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Maji ya Yesu, maji yaliyo hai ndiyo yanayoweza kumaliza hiyo kiu.
Mm. Amen. Yes. Amen.
Maji yaliyo hai. Na anasema ukinywa hiyo maji ikiingia ndani ya huyo mtu
Amen.
Kila utakayemwona utakuwa unamwambia habari njema.
Amen.
Kila utakayemwona utakuwa unamshauri Yesu.
Amen. Amen.
Je, una kiu ya masengenyo? Labda unatamani utoke saa ngapi mahali hapa uende upeleke habari. Je, ni chuchuchuchu? Ni kiu gani hiyo?
Amen.
Ni kiu gani? Huenda umekoka, lakini hata bado unatumia sumaku kusini. Unaingia kanisani, Bwana Yesu asifiwe, lakini una vipingo kwa navyo. Nataka nikwambie unahitaji maji ya Yesu.
Amen.
Maji ya Yesu, nataka nikwambie.
Amen.
Yesu anasema hakuna aliyekutana naye akabaki jinsi.
Yes. Amen. Yes.
Umekataa kusema kweli. Umekataa kusema kweli.
Amen. Yes.
Kunayo maji yaliyo hai mpendwa.
Amen.
Kunayo maji yanasema yakiingia ndani yako, hiyo maji itakuwa inabubujika.
Amen.
Yaani unasikia amani, unasikia kuhuishwa, unasikia kutangaza Injili, unasikia kutembelea wagonjwa, yaani unasikia kutembea katika anga nyingine.
Yes. Amen.
Maana maji ya Yesu yanabubujika.
Amen.
Makofi kama
Amen. Amen.
maji yaliyo hai mchana wa leo inapatikana kwa Yesu. Maji iliyo hai inapatikana kwa Yesu.
Amen.
Maji iliyo hai inapatikana kwa Yesu.
Amen.
Sikia kijana, siku utakapokutana na Yesu, hiyo maisha yako itabaki jinsi ilivyo.
Amen. Amen.
Bwana ana uwezo wa kuondoa hiyo kiu ya mogoka, anaweza kuondoa hiyo kiu ya mihadarati, anaweza kuondoa, anaondoa kila kitu.
Yes. Amen.
Mungu wetu ni mkubwa wapendwa.
Amen.
Yaani yeye ni mkubwa, yaani ni mkuu. Anavyopeana sivyo ulimwengu unavyopeana. Mwanamke alikuwa anatarajia haya maji ya kawaida tu, kumbe hakujua Yesu amebeba maji yaliyo hai. Kwa kuwa amechoka kuenda kisimani kila siku, akamwambia Bwana, nipe hayo maji,
Amen. Yes.
maana nimechoka, nipe hiyo maji.
Amen. Amen.
Lakini alitaka ajue kama na mume, maana laiti angepea yale maji kabla muulize na mume, bado angeenda kutenda hiyo dhambi na hii maji isingefanya kazi.
Kabisa.
Ndio maana kabidi aseme ukweli, na huo ukweli ulimweka huru kweli kweli.
Amen.
Mpaka ikafika mahali huyu mwanamke akaambia watu wa kwao, hebu njooni huku mje muone mtu aliyeniambia habari zangu zote.
Amen.
Naye mwanamke akamwambia, ninaona ya kuwa wewe ni nabii, ninaona ya kuwa wewe ni nabii.
Amen.
Una uwezo kusababisha unabii.
Amen.
Una uwezo mtu atakapokujia, atakapomtazama, atakapokuambia matatizo na shida zake, unaweza kumfanyia unabii kama maji yako haya Yesu ndani yako.
Amen.
Kama kuna maji yanayobubujika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hizo nyakati hizo alikuwa ni Yesu anaonekana, alikuwa anatembea huko. Sasa hii hatujamwona Yesu akitembea, lakini anatembea ndani yako, anatembea ndani yangu mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akasema kazi nizifanyazo mimi, kila atakayeniamini atafanya zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umefanya ngapi?
Yes.
Maana kama ni kiu bado uko nayo, maana ni wewe upate ile maji. Ukipata ile maji ya Yesu iliyo hai, mpendwa, hautatamani kufanya dhambi, hautatamani kufanya dhambi, hautajificha ficha wewe kwenda kwa waganga, hautajificha ficha kwenda kwa waombezi, maana maji ya Chimbiriro itakutosha.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaacha maji hapa, unaenda kudanganywa huko, eh? Maji unaacha maji hapa, unaacha maji hapa, unaenda kudanganywa wewe. Hebu ongea ukweli wewe upate maji.
Amen.
Siri gani uliyoficha ndani yako wewe?
Amen.
Bwana akasema nilitoa bure, peaneni bure. Unaenda kuitishwa masadaka na mapesa mingi na unatoa. Na unapewa maji yaliyokusaidia na umeacha maji hapa.
Amen.